Duniani upole ni ngao yake, nitasema hata hadharani. Tuonesheni mfano ACT tuchagueni, na hakiki Zanzibari, Baba Sefu hana mpinzani. Hekima busara zake husifika kote duniani, upole ni ngao yake, nitasema hata hadharani mie. Pita pita Baba Sefu ingie Ikulu, sisi sote Zanzibari tuna hamu tuwe na uhuru. Nasema pita pita Baba.
Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nachukua nafasi ya adhimu ya kukaribisha tena mbele ya Tume ya Uchaguzi kuendelea na hatua za ujazaji wa fomu ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa hatua hii uliofikia, ambapo ni muhimu katika kukamilisha matakwa ya kisheria. Pamoja na hatua hiyo uliofikia kwa sasa, na kushukuru kwamba unatakiwa baada ya kuwasilisha fomu yako ya uteuzi kujaza na kuweka saini mbele ya tume tamko la kuahidi kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi wakati wote wa harakati za uchaguzi. Aidha, utatakiwa kujaza tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ambayo yamewekwa saini na pande zote husika, ikiwemo vyama vya siasa, serikali na tume ya uchaguzi. Mwisho, tunapenda kukujulisha kwamba utatakiwa kumleta mwakilishi wako katika mkutano wa kupanga ratiba ya pamoja ya kitaifa ya mikutano ya kampeni za uchaguzi itakazoanza tarehe 11 Septemba na kumalizikia tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Mkutano huu utafanyika hapa ambapo ndicho kitachukua kituo cha waandishi na kifungu 50 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya 2018. Uteuzi wa wagombea utafanyika kesho tarehe 10 Septemba kama inavyoelekezwa na ratiba ya uchaguzi. Baada ya maelezo hayo, sasa tuko tayari kupokea fomu yako ya uteuzi ili kuendelea na hatua nyingine. Zote pamoja. Hapana, mkoba kwako.
Asante.
Souvenir. Asante. Tuwatizame basi hao.
Tazama wewe.
Asante, asante, asante.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hatua hii baada ya kukabidhiwa fomu tarehe 5, leo tarehe 9 Mwenyezi Mungu kanijalia nimerejesha fomu. Hatua inayofuata baada ya hapa, kama alivyosema mwenyekiti wa tume, fomu zitabandikwa nje ili kama kuna mtu ana pingamizi dhidi yangu katika wagombea au kipingamizi, baadaye nafikiri tume kama kuna pingamizi itanijulisha ili niweze kujibu. Lakini baada ya hapo tume ndio inafanya maamuzi ya kuniteua rasmi kwa mgombea. Anasema kwa sababu ni sheria, kuna uwezekano, sina hofu, kuna uwezekano. Na kwa sababu ni jambo la kisheria, kwa hivyo ikiwekwa pingamizi tutazijibu. Hiyo hiyo ya amani na utulivu, lakini kwanza kuwepo haki. Bila haki hakuna amani.
Labda haki aina gani unakusudia hapo?
Yaani tume ifanye mambo ambayo itaonekana kabisa kwamba inatenda haki, inawatendea wagombea wote sawa sawa, kila mgombea apate haki zake bila kufinywa, na vile vile vyombo vya dola nao vile vile vichukue wajibu wake, wasiwe na mgombea wao. Kwa hivyo kama kuna kuwa na haki, basi amani itafuata. Kwa Zanzibari wajitayarishe kwa uchaguzi na kwenye kampeni. Tunawaalika sana kwenye kampeni zetu kuanzia baada ya uteuzi, basi Sasa hivi nafikiri ndio wanatayarisha ratiba ya wagombea urais. Kwa hivyo tukishamaliza ratiba tutatangazia wananchi wa Zanzibar lini tutakuwa wapi, lini tutakuwa wapi. Tunawakaribisha sana waje shiriki.
Huyo huwa ni sawa sawa na mjima. Siku zote mjima hamalizi shamba kwa sababu mipaka haijui, na akiondoka huwa haagi, ataliweka tu jembe begani.